Kwa umbali utadhani ni picha za kawaida ambazo zimechapishwa na kuwekwa kwenye fremu, lakini hapa ni umakinifu na talanta. Eliud anaeleza kuwa alitambua ana kipaji cha kuchora tangu utotoni, ingawaje amefuzu na shahada ya lugha, sanaa hii anaienzi mithili ya dhahabu.
Nimekuwa nikifanya, it's now 6 years, but previously nilikuwa shule. Hii nilijifunza mimi mwenyewe. Nilianza kuchora nikiwa mdogo. When I was a kid I used to doodle on everything. Nilikuwa nachora kwa kila kitu. Kitabu nikipata nachora, but my parents were very encouraging. So that is where my passion grew.
Kwa utaratibu, Eliud anachukua zana zake zikiwemo karatasi spesheli, penseli za rangi tofauti na kwa ustadi mkubwa, Eliud anachora michoro ambayo sio tu ya kuvutia mbali pia inalingana na picha ambazo wateja wake wanatamani.
The materials I use ni kama the paper. Paper ni inaitwa ivory board. It's specific for drawing, inaitwa ivory board. If it's pencils, I use the Prismacolor, but the normal pencils would do for starters, but for professionals unaweza tumia Pelikan or Prismacolor pencils.
Picha za watu mashuhuri akiwemo Naibu Rais Dr. William Ruto na mwigizaji Eric Omondi zikiwa baadhi tu ya kazi yake.
That is where my passion is. I do it first for the passion before the money.
Japokuwa anaifurahia kazi hii, kukosa kutambulika kwa sanaa kwenye jamii ni jambo analolitaja kama kikwazo. Wazazi na walimu wakionekana kuzingatia sana masomo ya sayansi na hisabati huku wakikandamiza sanaa. Japo kuna matumaini baada ya serikali kuleta mtaala mpya wa CBC unaozingatia ukuaji wa talanta za mwanafunzi.
Kama ni mambo na talents, like zianze kufunzwa shule. Juu in school we are taught the subjects zenye ni za vitabu tu. We are not taught chenye unaweza fanya kama msee. Unapata someone passion yake ni sports, but anadiscouragewa na walimu, parents, they are all about books.
Aidha, anatoa changamoto kwa Wizara ya Michezo na Utamaduni kutoa nafasi za wasanii kuonyesha talanta zaidi kupitia mashindano ili kukuza sekta ya sanaa na kutoa nafasi ya kukuza sanaa nchi za kimataifa.
Ni watu wa encouragewe, watu wa appreciate the value of art. They should learn to appreciate the value of art in Africa. You should start from maybe encourage the people who have got the talent, now encourage or the mwa support too.
Anajitahidi kila siku akiamini ya kwamba ipo siku ndoto itajibu, lakini kwa sasa bidii na umakinifu ni nguzo muhimu.
Then I want to be the next Leonardo da Vinci wa Kenya. Until I get to that point, bado sija achieve what I want to achieve.
Faith Ndeto, Undugu TV.